Tuseme nini kwako? Sisi tunakupenda, na kama si wewe Yesu hatungelikuwa mahali hapa. Tunayo Yesu sababu ya kuliinua jina lako, tunayo sababu ya kukuimbia nyimbo hizi zote, kwa maana Yesu umbali umetutoa, hacha tukuabudu. Hatujaona Mungu kama wewe na hakutawahi kuweko tena na Mungu kama wewe. Nakushukuru kwa sababu ya waimbaji, nakushukuru sababu ya viongozi wa ibada, nakushukuru kwa wote waliojinyima wakafika mahali hapa. Nataka nikushukuru kwa hapa Yesu inasisa nguvu zako na wote wamekuwa katika saumu. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ibada ya leo, nakushukuru kwa sababu ya mwili huu ambaye ni mwili wako yaondolewe ya dhambi zetu. Nakushukuru kwa sababu ya damu yako iliyotiririka katika msalabani, maana damu hiyo bado ni mbichi, inatiririka kwa watu wote wanahitaji neema yako. E Bwana, uwe pamoja nasi. E Bwana, utuongoze. E Bwana Yesu, tawala akili zetu. E Bwana Yesu, tawala mioyo zetu. Twashuka chini ya miguu yako ili jina lako liinuliwe Bwana. Twashuka miguuni pako, kwa maana sisi hatufai, sisi ni wadudu tu, sisi watenda dhambi, sisi hatufai hata kuitwa wanao. Tazama, sisi ni udongo na wewe ni mfinyanzi. Tufinyanze jinsi utakavyo Yesu, tufinyanze jinsi utakavyo Yesu, tutoe katika matendo ya mwili ukatuweke katika matendo ya rohoni, tukayafahamu mambo ya rohoni, tukuelewe na tukujue zaidi. Tunatamani kupata utajiri wa hekima, tunatamani kupata utajiri wa ufahamu pamoja na busara. Yesu, tunyime mali yote ya dunia hii, lakini twaomba tukupate wewe, maana tukiwa na wewe mambo yote yatakuwa sawa, maana tukiwa na wewe maisha yetu yatakuwa sawa, maana tukiwa na wewe utujaze katika neno lako. Asante kunipa kibali hiki kusimama mbele yako na kusimama mbele ya watoto wako. Wacha Yesu mimi nipungue, lakini neno lako liinuliwe. Wakufahamu zaidi Mungu wa ukweli, wakujue zaidi katika neno lako. Uyaondoe yaliyo yangu, uyaweke yaliyo yako Bwana Yesu. Niunganishe katika ufahamu wako na watoto wako katika ufahamu wako Bwana Yesu, kwa kuwa mimi sifai mbele zako Baba yangu, nilikutenda dhambi mingi sana, lakini ukanipa muda ni kuabudu. Ingekuwa mwanadamu angesema ni uwawe. Yesu, ninayo sababu ya kukuabudu katika miaka ulionipatia. Nipe neema ni kuabudu Bwana katika ujana wangu, katika uzeeni mwangu. Ninatamani kuishi miguuni pako, hata nyumba yangu iishi miguuni pako. Watoto ulionipa ni wale kiroho waishi miguuni pako, naliwafunza jina lako, naliwafunza wema wako, naliwafunza utukufu wako. Yesu, panuka ndani yao. Yesu, zidi ndani yao. Yesu, kaa ndani ya kazi yao. Yesu, ishi ndani ya mioyo zao. Yesu, ishi ndani ya akili zao. Maneno ya kinywa chao yatawaliwe na wewe. Asante katika madhabahu haya ikatawaliwe na nguvu zako. Madhabahu haya ishi katika madhabahu haya, madhabahu haya yawe na nguvu zako. Yesu, karibu katika madhabahu haya, maana nasikia sauti yako unabisha mlango. Yeyote atakayekufungulia utaingia ndani yake na utakaa na yeye na kunywa na yeye na kutembea na yeye. Kaa pamoja nasi, ule pamoja nasi mwili huu pamoja na mbaba na divai ambaye Yesu ni damu yako. Karibu ndani yetu, ule pamoja nasi mwili huu, karibu pamoja nasi ule mkate huu, karibu pamoja nasi ule mwili huu, karibu pamoja nasi unywe damu hii. Asante, maana ulikunywa pamoja na wanafunzi wako na ukasema fanyeni hivi siku zote ni kwa ukumbusho. Bwana Yesu, unaenda kututoa katika matendo ya mwili na kutoka katika matendo ya rohoni. Anga itawaliwe kwa jina lako na damu yako Baba, mji huu itawaliwe kwa damu yako na kwa jina lako. Amani iwe kuanzia lango la nyuma hadi madhabahuni. Amani iwe katika anga mali watoto wako wametoka. Amani iwe katika mji huu. Amani iwe ndani ya mioyo zetu. Amani iwe ndani ya akili zetu. Amani iwe nyumbani mwetu. Amani iwe.
Ndoa kwa ndoa zetu, amani iwe kazini mwetu, amani iwe kwa watoto wetu, amani iwe katika ibada hii, amani iwe pamoja nasi. Asante Bwana Yesu, maana upo pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Haukuniacha peke yangu, uko pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Bwana, ninakupenda, ninasema hakuna Mungu kama wewe, na hakutawahi kuweko na Mungu kama wewe, na hakujawahi kuweko na Mungu kama wewe. Mimi ni mashahidi wako wa neno lako. Mambo haya ninayanena nikiwa na ujasiri, maana wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba utupae mkate wetu wa kila siku, utupae riziki yetu wa kila siku. Kwa hivyo Bwana Yesu, sina budi kukuinua. Tunainua macho yetu kutazama juu mbinguni, kwa kuwa msaada wetu watoka kwa Bwana Yesu uliyeziumba mbingu nazo nchi. Baba yangu, maneno ninayoyazungumza yatoke kwako. Asante katika wema wako, umenipa nafasi katika madhabahu haya tena. Asante, mimi nipungue, wewe uinuliwe. Yesu, nakushukuru maana umeliondoa roho ya confusion. Kwa jina lako Yesu nimeomba hata na kushukuru. Kiumbe kilio hai na kimpe sadaka kubwa ya makofi. Kiumbe kilio hai na kimpe Yesu sadaka kubwa ya makofi. Ina ujumbe ambaye Mungu alikuwa ananieleza nikiwa katika ofisi. Akaniambia kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya utakaso. Nafikiria sekretari wetu anaandika. Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya utakaso. Jumapili inayofuata tutakuwa na ibada ya kuvunja nira. Jumapili inayofuata tutakuwa na ibada ya kuweka misingi. Jumapili inayofuata tutakuwa na meza ya Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Jumapili inayofuata tutakuwa na kuwekwa wakfu kwa kila mtu, kuweka ndoa wakfu, kuweka kazi yako wakfu na kujiweka wakfu. Wakfu haiwekwi kwa watoto tu, mpaka kwa watu wote. Bwana Yesu atukuzwe. Salamia jirani yako, mwambie unapendeza katika Yesu. Mwambie wewe ni mtu wa maana, hata kama watu wanakusema wewe ni mtu wa maana. Na ukiona watu wanakusema sana, kuna vitu umewazidi. Mwambie wasikutishe, wewe songa mbele, maana kuna vitu umewazidi. Mwambie by the way unafanana na Yesu. By the way unapendeza ndani ya Yesu. Uzao wako unaupendeza ndani ya Yesu. Mwambie by the way unafanana na Yesu. By the way tabia yako iwe kama ya Yesu. Mwambie wewe ni mtu wa maana, hata kama watu wanakudharau. Nataka leo ujue dada yangu, wewe ni mtu wa maana. Mwambie ukiwa sura nzuri watu watakusema, ukiwa mzuri watu watakusema, ukikuwa ukiwazidi sana kimaendeleo watakusema, na ukiongea sana nao wataongea sana. So ni vizuri wakati mwingine kunyamaza. Bwana Yesu atukuzwe. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wazee wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamama wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Vijana wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna kitu natamani Mungu akuunganishe na watu kama hawa. Kitabu hiki cha Kutoka 17, kitabu cha Kutoka 17. Tunaenda kujifunza kuhusu mwili wa Yesu, lakini hiyo sio topic ya mwili wa Yesu. Kuna kitu nasikia nitie mtu moyo ili achane na wale marafiki wanayemvunja moyo, ajiunganishe na marafiki wazuri. Kuna ujumbe Mungu amenipatia kwanza kama unabii, wacha niuachilie kwanza kwa watu ndio before tuingie katika topic. Kutoka 17 mstari wa 8. Si Mungu akupatie baba mkwe kama Jethro. Si Mungu akupatie baba mkwe kama Jethro. Mungu akupe mama mkwe kama Jethro, ambaye atasupport maono ya watoto, ambaye hatatoa laana, hatazidi kuwabariki.
Bwana Yesu atukuzwe. Salimia mtu, mwambie nakuombea Mungu akupatie baba mkwe kama Jethro, akupatie baba mkwe akusupport biashara, akupatie baba mkwe akusupport kazi yako. Baba mkwe wa maono, mwambie natamani uwe mtu wa maono kama Jethro, natamani uwe mtu wa msaada kama Jethro. Mwambie natamani uwe kama Jethro. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua mke wa Musa aliitwa nani? Ha? Mke wa Musa anaitwa nani? Ha? Amen. Barikiwe. Si Mungu akuunganishe na Debora. Bwana Yesu atukuzwe. Ambaye ni uzao wa kusupport maono, uzao wa kusupport maono. Baba mkwe ya Musa alikuwa anamsupport kimaono, alikuwa anamtia nguvu kwa kila jambo, alikuwa anamwombea maana ameoa msichana wake ambaye nani? Debora. Mungu akuunganishe na watu wa maono. Wachana marafiki wa kukuua moyo, wachana marafiki wa kukuletea habari za kuvunja moyo. Mungu akuunganishe na marafiki ambao watakutia moyo, ambaye wakiona kama uko katika vita watainua mikono yao juu wakuombea amani. Si marafiki ambaye wataenda kukusengenya na kukuongea. Mungu akuunganishe na hao marafiki leo. Yesu, tunapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, jua wale marafiki wa kuvunja moyo wanaenda kutoka, kina Yuda wanaenda kutoka. Sasa ukiona Yuda ametoka maisha yako, isikusumbue. Ukiona kuna Yuda wamekutoka, isikusumbue. Yesu akuunganishe na kina Jethro. Yesu akuunganishe na kina Petro. Yesu akuunganishe na watu wenye maono, watu ambaye watakutia maono. Hamtoe mtu kule Amerikani aje akutie nguvu. Hamtoe mtu kutoka Uganda, Tanzania aje akwambie inuka tena, akusupport kimaono. Mungu atumanishe mtu wa maono aliyekuwa anakuvunja kimaono, si Mungu amuondoe, akuunganishe na mtu ambaye atakutia moyo. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu akuunganishe na upavu, mtu ambaye atakutia moyo. Upavu yako unapotumia mwili wa Yesu, hata kama ni mume wako ama ni mke wako, muwe mwili mmoja, maneno moja, kutembea moja, mavazi moja, mawazo moja.
Amen.
Si mtu anisomee kwa haraka. Hiyo tu ni neno ambaye Mungu alikuwa ananieleza nimtie mtu moyo. Yesu anakuunganisha na watu. Usijali na wale waliokuvunja moyo, usijali na wale ambao walikuibia, usijali na wale wanakuroga, wale ambao wanaongea mabaya kwako. Mungu anaenda kukuunganisha na watu wa kutia moyo. 17 mstari wa 8.
Tasoma. The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to the Joshua, "Choose some of our men and go out to fight the hill with the to fight Amalekites. Tomorrow I will come stand on top of the hill with the staff of God in my hands." So Joshua fought and Amalekites and the Moses had ordered, and the Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning, but whenever he lowered his hands, and the Amalekites were winning. When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up. One came one side, one on the other side, so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekites army with the sword. The Lord said to Moses, "Write this on a scroll as something to be remembered and make sure that Joshua hears it, because I will completely blot out the name of Amalek from under heaven." Moses built an altar and called "The Lord is my banner." He said, "Because hands were lifted up against the throne of the Lord, the Lord will be a war against the Amalekites from generation to generation."
Ruka mstari wa 20 hiyo tu.
Hiyo 8, teremka mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Mpaka 16.
17.
17, 14 mpaka 16.
14 mpaka 16. Then the Lord said to Moses, "Write this on a scroll as something to be remembered, and make sure that Joshua hears it, because I will completely blot out the name of Amalek from under heaven." Moses built an ark called The Lord is My Banner. He said, because hands were lifted up against the throne of the Lord. The Lord will be at the war against the Amalek from generation to generation.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaona ya kwamba Mungu anamuunganisha Musa na watu wenye maono. Wakati Musa analemewa, kukatokea na watu wakainua mikono za Musa juu. Na Yoshua anazidi kupigana vita. Alipoinua mikono juu, Musa akashinda, Yoshua akashinda wale wa Abimeleki.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Unahitaji watu ambao watainua mikono juu, magonjwa yatoke katika maisha yako. Unahitaji watu ambao watainua mikono juu, unganishe na watu wenye maono. Unahitaji watu ambao watakusaidia kuinua mikono, wakimsihi Bwana, mupe ndoa nzuri, Bwana umtetee, Yesu na umpe biashara, watu ambao watanena mambo ya uhai juu yako. Musa akajenga madhabahu akaita Jehova Nisi.
Yes.
Ukiteremka, nataka leo ikuwe topic yako ambayo ukienda nyumbani uisome, uisome hiyo 17 yote ukuje 18, utakutana na Jethro. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba upatane na watu wenye maono. Achana na watu ambayo wanakuwaste. Unganika na watu wenye maono ambao watakuinua juu. Wachana na watu ambao wanakuletea habari mbaya, habari ya kuvunja moyo. Ungana na watu ambao watakutia moyo. Mungu akuunganishe na kina Kalebu, akuunganishe na kina Yoshua. Wakaenda nchi ya ahadi, waliporudi wakasema ya kwamba tumeona asali, tumeona maziwa. Lakini wale wengine wakarudi wakasema, Bwana, wakamwambia Musa, sisi tumeona watu warefu warefu, watatukanyakanyaga tu kama mende, tusiende huko. Wachana na watu kama hao. Waambie watu ambao wanakuambia mimi naona uzima ndani yako. Hata kama ni mgonjwa wanakuambia mimi naona uzima ndani yako. Hata kama biashara inaenda kufa anasema mimi naona biashara zikiinuka. Hata kama ndoa imevunjika anakuambia naona hii ndoa ikirudi. Hata kama chochote hakiwezekana anakuambia naona Mungu anakupeleka level nyingine. Unganika na watu kama hao.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Wachana na watu wa maneno ya kiuchawi wa kukuvunja moyo. Unganika. Unajua ndio ufanikiwe, Mungu akuunganishe na msaidizi. Ndio uweze kusonga level ingine, inahitaji wewe umwambie Mungu akuunganishe na mtu wa kukusaidia kufikia maono yako. Bwana Yesu atukuzwe. Wachana na watu wa kuvunja moyo, wachana na kina Kaini, tafuta marafiki ambao utatembea nao